Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako,
Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana,
uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako wewe,
uwe nami.
Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako wewe,
Uwepo wako Bwana,
uwepo wako Baba,
uwe nami,
uwepo wako wewe,
uwepo wako Bwana,
uwepo wako Yesu,
uwe nami, uwepo wako Bwana,
uwepo wako wewe, uwepo wako,
uwe nami,
uwepo wako,
uwepo wako Bwana,
uwepo wako,
uwe nami.
Uwepo wako Bwana ukae nami, uwepo wako Bwana ukae nami, uwepo wako wewe,
Uwepo wako Bwana,
Mwambia Yesu,
uwe nami, uwepo wako Bwana,
uwepo wako Baba, uwepo wako Baba,
uwe nami,
uwepo wako wewe,
uwepo wako Bwana,
uwepo wako
uwe nami,
ndiye Baba yetu wewe,
uwepo wako Bwana,
wewe Mungu wetu,
uwe nami,
wewe unaweza,
uwepo wako Bwana,
uwepo wako
uwe nami.
Inua mikono zako juu mbele za Bwana. Thank you, Jesus. Father, in Jesus' name, there is none like you, Jehovah Father, even this day. We humble before you, Jehovah Lord. May you cleanse us by your precious blood, O Jehovah Father, that we be acceptable vessels before you, Jehovah, King of glory. I come against any spirit opposing today's service in Jesus' name. We invite your presence, Holy Spirit of the Most High God. May you take charge even beginning from now. As I stand under this pulpit, Jehovah Father, Father, take charge, O King of Glory. I reduce that you may increase, O Jehovah Father. May you lead me, O God. It is in Jesus' name. Can somebody say amen? Patia Bwana Yesu Kristo sadaka ya makofi ya mikono iliyoinuliwa juu. Geukia jirani yako na ukaweze kumwambia kwamba wewe ni mtu wa maana. Mwambie kwamba Bwana Yesu anakupenda. Amen. Praise the Lord. Huyu Mungu ni mwaminifu. Kama kuna nafasi ya kiti mbele, songa. Praise the Lord. Kuna wale ambao kwamba wameenda kazini. Hata Nation ameenda kazini, Jackson ameenda kazini. Kuna wengine ambao kwamba wako kazini. Sister Evelyn ameenda kuhudumu kwa hiyo branch yetu kule Kishagi. Pastor Isaac ameenda kuhudumu kwa kanisa ingine, kwa Pastor Zado kule Kishagi pia. Hallelujah. Nilipokuwa hapa asubuhi tukiwa intercessor, ndio Roho Mungu alikuwa ananikumbusha kwamba this is a place, it is a school, it's a training. Praise the Lord. Na leo hii kuna kitu ambacho Mungu anataka akaweze kukumbusha kila mmoja. Last Sunday sikuweza kuwa pamoja na nyinyi. Naomba kwamba niwie radhi kwa sababu sikutangaza kwamba nitaenda, niko wachache tu, na nilikuwa na sababu kwa ajili ya hiyo kwamba Wakati ambapo unakuja kanisani, haukuji kanisani kwa ajili ya mtu. Unakuja kanisani ili kwamba ukaweze kukutana na Mungu. Praise the Lord. You need to learn that. And before utoke katika nyumba yako unaenda katika nyumba ya Bwana, purpose yourself like that woman who did not have a name, but the Bible records that she had an issue of blood for 12 years. Kiingereza wanasema good years, yani zilikuwa full. She purposed from his heart that if I meet Jesus, I don't need to shout, but if I touch the hem of his garment, this problem that has been affecting me for 12 good years, it will be its end. Akatoka nyumbani mwake akiwa na imani, na hiyo imani ilikuwa na competition, ikashinda imani ya yule ambaye kwamba alienda theology na akajua ile njia ya kuweza kumwendea Mungu, aliyekuwa ameweza kulala kifudifudi kuonyesha respect, alafu baadaye akamwelezea Yesu hoja zake. Huyu alipoguza hema la Bwana Yesu Kristo, mambo yalitendeka hata kabla hajaweza kushout na kusema kwamba Yesu niponye. Na Yesu akaweza kutambua na akasema kwamba ni nani ambaye kwamba ameniguza? Sio wote ambao kwamba huenda kanisani wanaomguza Mungu. Jiulize, wewe unamguza Mungu ama ni yule jirani yako ndiye anamguza Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo hiyo ni vizuri kwamba ukaweze kufikiria. Swale Mdoyo anasema kwamba tafakari, anaongeza kitu kingine ya babu, lakini wewe sio babu. Bwana Yesu asifiwe. From today ni vizuri kwamba ukaweze kupapasi hiyo. Daudi akatambua na akaweza kusema kwamba I was glad when they said, let us go into the house of God. We don't know wakina nani hawa ambao waliyesema kwamba tuende katika nyumba ya Bwana, lakini kila ambacho aliweza kukumbuka ni kwamba alisikia kwamba twende nyumbani mwa Bwana, maana katika nyumba ya Bwana kunazo baraka, kuna ukombozi, kuna uponyaji, kuna amani na kuna vitu ambazo ni vizuri. I declare and speak today that your life will never be the same again, beginning from now, because you are in the house of God in Jesus' name. Kama unaamini, can you shout and say hallelujah? Unaweza kuketi katika jina la Yesu Kristo. Nilisafiri ile Friday ile ingine. Huh? Ilikuwa Friday kweli? Hata sio Friday. Nilisafiri siku ya Wednesday, Tuesday. Yeah, Tuesday. Nikaenda Western, nikakuwa huko kwa ajili ya huduma, nikaenda Eldoret. Nimerudi Friday, nimefika kwangu. Nilitamani kuwa kwa mkesha, lakini sikufaulu kwa sababu ya uchovu wa mwili. Hata Yesu alisema kwamba roho inatamani lakini mwili ni mdhaifu. Kwa hivyo sikuweza kufaulu, lakini kwa hapa niliwakosa sana, lakini tuko hapa, Mungu ni mwaminifu. Praise the Lord. Nilipokuwa hapa usiku kwa maombi, nikawa naulizia tutaweza kupokea nini leo hii. Basi nikawekewa moyoni mwangu hii topic ambayo kwamba tutajifundisha na ikaweze kukusaidia. Kindly ninakusihi kwamba kuanzia leo hii, kila ambacho unaenda kujifundisha leo hii, take it seriously in your life and it will change you in Jesus' name. Praise the Lord. For those that are watching us, you can find us on our YouTube, End Time Revelation Church, Kangemi. Ile ibada ya kwanza tayari iko posted. Worship and Praise iko posted kwa YouTube. Unaweza pia kutupata kwa our Facebook accounts, Ezekiel Andati, Olunga Andati, and Olunga Ezekiel. Wakati mwingine utapata mahubiri yakiendelea, kuna mengine yalikuwa kitambo, utapata worship hour na utabarikiwa. Wewe ambaye kwamba unatazama kwenye YouTube, labda pengine umesikia habari hii kupitia kwa Facebook. Please, unapoingia kwenye YouTube and it's your first time, kindly subscribe, like and share to friends. Usikuwe yule ambaye kwamba unajitakia tu mambo mwenyewe tu kwamba God, I want you to do, to help me, do for me this, me, I and myself. It's good for you to remember even the neighbors, the friends and even the enemies. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo Mungu ataweza kukubariki. The four lepers hawakuweza kukumbuka mabaya yale ambaye kwamba wenye mji waliwatendea wakawatupa nje, lakini they came together. There is power of unity. Walipokuja pamoja wakaweza kureason together, kila mmoja akatoa hoja yake, kwa sababu walikuwa na shida. Shida ya kwanza, kulikuwa na roho ya rejection. Shida ya pili, kulikuwa na ukame, na hiyo ukame ilikuwa ina affect wale ambao sio najisi na hata wao ambao kwamba at least walikuwa nje ya mji, lakini walikuwa wamesikia habari kwamba mahali fulani kuna shibe, mahali fulani kile tunachohitaji kiko kule. Wakaweza kushikana, wakaanza safari, na hiyo safari Bwana Mungu licha kwamba hakusema chochote, aliweza kusupply the manpower. Wakitembea na ule udhaifu wao, ardhi ilikuwa inatetemeka, and the Assyrians wakasikia mtetemeko, alafu baadaye huyo Mungu aliyewaumba akaweza kubadilisha hiyo tafsiri kwamba basi kuna wale waliokusanyika wengi na ni jeshi kubwa wanakuja kutuvamia, kwa hivyo sisi hatuwezi, wacha tutoroke. Praise the Lord. Haya mambo yote yanatendeka kupitia kwa neno la nabii aliyesema tomorrow time like this kutakuwa na shibe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikaweze kuambia mtu leo hii kwamba your situation, your present situation may not dictate or determine your tomorrow. Hallelujah. What you need to do is to align yourself with your maker. And when you align yourself with your maker, I want to tell you, he is a God that makes the impossibilities into possibilities. Yuko na uwezo wa kutengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Bwana Yesu asifiwe. Topic leo hii, topic ni the talents. The talents. Talanta. Geuka nami katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 25 kuanzia mstari wake ni wa 14. Nilikuwa naomba, nimelala saa 9 nikaamka saa 11 na dakika 40. Usingizi ikawa nyingi, nikaseta alarm, nikaamka saa 12. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nashukuru Mungu kila ambacho amepeana, ninatamani kwamba kikaweze kuwa cha msaada katika maisha yako. Ruhusu nikaweze kusoma kwa lugha ya Kimombo ama Kiingereza. The book of Matthew chapter number 25 from verse 14 up to 30. For the kingdom of heaven is like a man traveling to a far country who called his own servants and delivered his goods to them. And to one he gave 5, talents, to another 2, and to another one, to each according to his own ability. And immediately he went on a journey. Then he who had received the 5 talents went and traded with them and made another 5 talents. And likewise he who had received 2 gained 2 more also. But he who had received 1 went and dug in the ground and hid his Lord's money. Bwana Yesu asifiwe. Hapo imesema talanta, alafu mahali ambapo nimefika inasema the Lord's money. Tukiendelea tutaweza kujua ufunuo, Mungu anapeana ufunuo gani. Ameanza na talanta. Biblia zingine zinasema shekeli, shekels. The Israelite currency inaitwa shekel. Currency ya Israeli inaitwa shekeli. Verse number 19. After a long time, the Lord of those servants came and settled accounts with them. The Lord of the servants came back after a period of time. He did not tell them the time and the day that he will come, but he came. Jesus will come like a thief. It doesn't mean that he is a thief. He will come. It is this Jesus that is giving a parable so that we may understand. Bwana Yesu asifiwe. And now when this master, who is the Lord, comes, he enters into an office. Ofisi inaitwa auditor. I have my friend, an auditor, ambaye tulijuana naye the year 209. Tulijuania kule Garissa nilipokuwa nimeenda kuhudumu mahali ambapo panaitwa Ijara District, hapo headquarter ya polisi, police station. Tulikuwa huko for 5 days na tukajuana kule. Nikawa nimehudumu, nimechoka sana, lakini ananiuliza maswali, Roho wa Mungu ananisaidia. And from there Mungu akawa amemtendea mambo mengi. Alikuwa usher kwa kanisa ambayo alikuwa anashiriki, lakini naposema sasa hivi ni mchungaji. Mungu amemuinua kimaisha na Mungu amemuinua tena kikazi. Alikuwa mfanyakazi tu, lakini sasa alipata promotion, amesimamia kitengo cha kule Busia. Ako na nyumba inaitwa mansion. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na sasa Mungu akatenda mambo mengi, ni accountant, lakini akienda kwa mashule lazima principal watetemeke kama kuna ukora. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni auditor, kuweza kuangalia kama mambo inaenda vizuri. Praise the Lord. Tazama jirani yako na umwambie, muulize kila ambacho Mungu alikupatia unakifanyia kazi. Na unajua kila ambacho Mungu amekupatia ama haujui? Yafaa ukaweze kujifahamu na kujielewa. When the master came, the Bible says, after a long time, the Lord of those servants came and settled accounts with them. Aha. Nilikupatia hii, ulifanyia nini? Nilikupatia hii, ulifanyia nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wamebarikiwa kumchezea Yesu. Wewe unamchezea Yesu. Kuna wengine tunatamani tukaweze kupata ile gift yenye ulipewa na hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. So itumie sawa sawa. Praise the Lord. Verse number 20. So he who had received 5 talents came and brought 5 other talents, saying, Lord, you delivered to me 5 talents. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kumbuka, tunataka tukaweze kushika kitu. Pale penye tulianzia, Biblia inasema kwamba he called his own servants and delivered his goods to them. And to one he gave 5 talents, to another 2, and to another one To each according to his own ability. And immediately he went to a journey. Kumbuka hapo hajasema chochote. Yeye alipeana tu. Hallelujah. He just gave. Hakusema enda ufanyie biashara, hakusema ufanye hivi, alipeana. Ni nini ambacho kwamba Mungu amekupatia? Je, ni kuhubiri? Je, ni uinjilisti? Je, ni kujitolea kwa kazi ya Mungu? Je, ni kuosha kanisa? Je, ni kutia watu moyo? Ni nini hiki? Je, ni utoaji? And by the way, nataka tukaweze kukumbushana kwamba any person that is created and he is in this world, there is a talent or there is a currency or there is a gift. Talanta, fedha, hizo shekeli. Na gift inaitwaje? Zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu alipoenda anapeana zawadi. Kuna wale ambao kwamba ni manabii, kuna mitume, kuna walimu wa neno, wengine ni mitume wote, na kila mmoja kuna ile kiwango Mungu anapeana kulingana na uwezo wake. Kuna makanisa makubwa, kuna makanisa madogo. The problem that we servants of God tunaangalia yule mtumishi ako na kanisa kubwa, nasikia kwamba mimi ninaitwa Doctor, Reverend, Bishop, Apostle, Senior. I have a big church, sijui where and there. Na unajua hajaulizwa, praise the Lord, a big church there and there. I have a Prado. Have my car is 50 million. Praise the Lord. Lakini kila ambacho the master requires of you, how many are you bringing into the kingdom? Ile shekeli, iwe talanta, iwe ile currency, iwe ile gift uliopewa, inatumika vipi kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Remember this, whatever that you have, you are only but a steward. A steward. Umepewa tu mamlaka ya kuweza kulinda. Kuna wimbo ambayo kwamba sio ya gospel. Hii wimbo ilikuwa ya mtu ambaye anatoka sehemu za Western. Hii wimbo mshaisikia mtu anaitwa Mkangala. Bwana Yesu asifiwe. Mkangala kazi yake ilikuwa nini? Acha nisikie kama nasikianga yenyewe. Hallelujah. Shamba boy. House boy. Lakini sasa the master amesafiri, ameenda. Akiangalia ile suti ya shilingi 50,000 anavaa. Bwana Yesu asifiwe. Sauti inabadilika, walking style inabadilika. Akitembea kwa ile mansion, unafikiria ndio mwenyewe. Kwa hivyo anatongoza wasichana, anawaambia kwamba mimi niko na utajiri. Mimi naweza kupatia dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. And yet Mkangala is a steward. Praise the Lord. Ehe. Sasa wewe ni nani? When the master comes, the master will audit if everything is okay, na kile ambacho alikupatia kimefanya kazi ama ulikaa tu pale pale. Remember that Shunammite woman. Alikuwa na mafuta kidogo, alikuwa na madeni, naye Mungu alimtuma nabii wake kwamba akaweze kwenda kule. Huyu mwanamke akaweza kujieleza matatizo yake.
Alipojieleza matatizo yake, nabii akamuuliza kwamba what do you have in your house? Uliza yule aliye karibu na wewe, uko na nini katika nyumba yako? Ile nyumba ambayo wanazungumza si nyumba ambayo kwamba umerendisha kule labda ni 15,000, 20,000, shilingi 8,500, umedecorate vizuri, iko sawa. Wageni wakikuja watasema kwa hakika your house is very neat and clean. Hapana. Your body, soul and spirit, that is a full house. Bwana Yesu asifiwe. The woman akasema kwamba nothing, lakini akajaza na akaongeza akasema but. But is a three-letter word, but it has power to change everything. Akasema kwamba but only a small jar of oil. Na nabii akamwambia kwamba enenda kwa majirani ukaweze kuitisha vyombo. Go and request and ask as many empty vessels as you can. As many empty vessels as you can. Na akafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida wakati ambapo kwamba kuna ile gift, kuna ile talanta ambayo kwamba Mungu ameweka ndani mwako. Anapokuita ile talanta ifanye kazi, utakutana na empty vessels watakao kudharau. Naye huyu akona nini? Huyu anajifanya kuwa mchungaji, lakini hata huyu hajaitwa majina yote. Huyu anajifanya kuwa mwimbaji, huyu anajifanya kuwa mwinjilisti. Praise the Lord. Lakini usikate tamaa wala kuvunjika moyo. Remember the first voice from the man of God who is a prophet. Go and request as many vessels as you can. Akazileta nyingi. Akakuja kwa mtumishi wa Mungu nabii, akasema kwamba nimekuja. One of the characteristics of this woman, this widow, ni kwamba she was not a woman that complained. Kama angekuwa complained, bila shaka kule alienda kuitisha vessels kulikuwa na madharau. Kuna wale ambao kwamba walikuwa wanamjua, wale ambao walijua kwamba yeye ni maskini, wale ambao hawakuweza kuelewa kwamba hizo vessels zitafanya nini, lakini she was able to convince those empty vessels. And these empty vessels, tukirudi katika Romans chapter number 12, Romans chapter number 12 verse 6 and to 8, kuhusu mambo ya gifts, unapata kwamba si zile vessels zenye tunafikiria, ni wanadamu wale ambao kwamba hawakumjua Mungu, akakuwa na uwezo wa kufanya evangelism. Hallelujah. In other words, you widow, your husband died. He was among the sons of the prophets. But you have a solution within you. Lakini umekalia ile solution. Laiti ungejua kila ambacho ungeweza kufanyia, ingekuletea faida. Na hiyo solution ambayo uko nayo ni yale mafuta machache ama kidogo ulio nayo. Na hiyo ndio inaweza kuitwa gift. Hiyo ndio inaweza kuitwa talanta. Hiyo ndio inaweza kuitwa shekel. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo verse 19 pale tulisema unapata kwamba when the master came, alikuja kwa ofisi inaitwa auditing. Ulifanyia nini zile talanta nilikuachia? Ulifanyia nini zile shekeli nilikuachia? Ulifanyia nini ile gift nilikuachia? Kwa hivyo kuna gift zilizo ndanini mwetu na Mungu ameweza kuachilia ndanini mwetu, na hizo gift unastahili kwamba ukaweze kutumia.
Kuna three quarters ya wale ambao kwamba walikuwa wenye busara. Mojawapo ni yule ambaye alipewa shekeli 2 ama talanta 2 ama gift zile 2. Yule mwingine mwenye alipewa 5 walikuwa wise. Remember this. The master hakuwa amewaambia kwamba mfanyie nini, aliwapatia. Akaenda nchi ya mbali. Bwana Yesu asifiwe. Unastahili ukaweze kuwa na akili cha kufanya. Ukaweze kuwa na akili cha kufanya. Wewe umeokoka katika jamii uliozaliwa ndani. Sio lazima kwamba ukaweze kupigia mchungaji umwambie akupatie advice jinsi vile utaweza kushauri wazazi wako wakati ambapo wamekosana. You need to seek the wisdom that is connected to that gift that God has given you, and you will have what to say. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu likasema kwamba mtakapokamatwa na mkaweze kupelekwa mbele za mahakama, usijali kile ambacho kwamba mtaweza kuzungumza, lakini Roho wa Bwana ataweza kuwaelezeni. He will guide you, he will give you words on what to speak. Na hiyo iliweza kumtendekea huyu apostle ambaye anaitwa Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Niliweza kusikia kilipu ya mtumishi wa Mungu katika taifa hili ambaye alisema kwamba alikuwa anafanya kazi. Baada ya kuweza kuokoka, kulikuwa na ule moto, holy fire within him. Hallelujah. Kwa hivyo sasa akiwa kazini anasikia tu kwamba pana anahitaji akaweze kuhubiri. Hallelujah. Hata kama inazuiliwa, anajipata tu anaanza na ile ufunguo. Hallelujah. Anaanza kuachilia injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kukawa na boss ambao kwamba wanatoka nje ya nchi. The immediate boss akamwambia kwamba basi our bosses wanakuja, wewe ile tabia yako tafadhali be cool, tulia. Kama ni mambo ya kuhubiri usihubiri. Wakaenda kwa one of the best hotels. Lakini akatulia, dakika ya kwanza ikapita, ya pili, ya tatu, ya nne, zikapita 10. Ilipofika 30, ndani mwaka akasikia tu kwamba sauti imekuja, hallelujah, praise the Lord, na akaanza kuachilia neno. Yule boss wake akasema kwamba tumepatikana, maana hao wenye wamekuja hawajui Mungu, sasa itakuwaje? Akamaliza. Baada ya kumaliza, yule boss mkubwa wa nchi nyingine akaweza kuulizia huyo ni nani, lakini bila shaka mambo yalikuwa mazuri. Praise the Lord. Ni kwa nini? Ile gift Mungu aliweka ndani mwake, ile talanta, ile shekeli, aliamua kuweza kuifanyishia biashara. Praise the Lord. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba kitambo, I will make you fishers of men, fishers of men, fishers of men. I will make you fishers of men when you follow me. Praise the Lord. Are you ready to follow Jesus? Yesu akamwambia Petero, from today I'll make you a fish of men. Lakini miaka ikasonga, akamfuata huyu Yesu Kristo. Yesu akateswa pale msalabani. Yesu akalia Eloi msalabani. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akaweza kufufuka. Naye Petero penye yuko haoni Yesu Kristo in flesh, yuko pamoja na wanafunzi wengine mahali pale, na akaweza kutazama nyuma. Haleluya. Akakumbuka ile kazi alikuwa anafanya pale hapo awali, akajua kwamba I'm a profession in fisheries. In fact, I was the chairman. Nilikuwa nashughulika na mambo ya fisheries. I used to take charge and control over those fishermen wote. Kwa hivyo, kwa sababu Yesu ameenda na mawazo ambao kwamba alikuwa rohoni, akafungua kinywa chake na akasema, I am going fishing. Wengine 7 disciples wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa, kila ambacho kwamba unafanya Yesu anakuona. Haleluya. Chochote ambacho kwamba unafanya Yesu anakuona. But remember, he called you.
Yesu alikuita na kusudi na sababu, alikununua kwa damu ya dhamana, na nataka ukaweze kufanya kila ambacho unastahili kufanya. Hallelujah. The deposits ambazo kwamba ameweka ndanini mwako, they will dictate and portray or determine who you are. And that is why unaweza kuwa umepewa jina la mama na baba, lakini kuna lingine ambalo ni title, pastor, prophet, evangelist, mshauri, mambo kama hayo ni kwa sababu ya kile Mungu ameweka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mahali pa kuweza kuitisha vyombo ambazo kwamba ni empty vessels. Kwa wale ambao wanatazama sasa hivi, unaweza kuwa kwamba wewe ni mchungaji, don't repeat this mistake. Na hii mistake ni ile ambao kwamba unapata mchungaji ako na kanisa, lakini mara nyingi ni wale ambao wanaanza makanisa wanatamani kupenda, wanahitaji washirika kwa wingi. Praise the Lord. Sasa be compared to that widow ambaye kwamba alikuwa na shida, lakini kwa nyumba yake kulikuwa na mafuta. Na haya mafuta, the servant of God anamwambia kwamba go and look for many empty vessels as possible. Kwa hivyo ni vizuri tukaweze kuendea watu ambao kwamba ni wenye dhambi, watu ambao kwamba hawajui Kristo, tukaweze kuwashuhudia haya mambo ili kwamba tukaweze kuwaleta nyumbani, tukawalete nyumbani. Lakini wachungaji wengine tunaona kwamba tutaweza kufanya kitu kinaitwa fishing kutoka kwa other ponds. Na kuna uongo mmoja hii ile ambao kwamba hiyo kwa ile miaka Mungu amenisaidia. Unapata mchungaji ndio kwamba ameitwa na Mungu, lakini anaambia mwingine ametamani mshirika mwingine aende kwa kanisa ingine amempenda, anasema toka kwa ile kanisa unashiriki, umefungwa kipawa chako, kuja nitakufungua. Praise the Lord. Kuja nitakufungua. Wakwambie kwamba oh, hapa hakuna upako, wewe njoo hapa hivi kazi utapata. Bwana Yesu asifiwe. Christian, we need to mature. We need to understand there are things that will come kwa wakati wake if you follow Christ. Kwa hivyo sikatai ile injili ambayo kwamba ni moto. Yes, your car is coming. I feel your car is coming this year. Next tomorrow you are going to get your car. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukikaa katika dhambi utakuwa ukisema mpaka unapaza sauti amen, I receive. Utapokea hewa miaka nenda miaka rudi. Kaa katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa katika njia za Mungu, it shall come. And if it delays, there is a possibility you are not mature to receive that. Because if you receive whatever that you need and you are not mature, that that you are going to receive will kill you. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mshahara mtu atapata mpaka hata hawezi kuja kwa kanisa kama hii. Kwanza jina inaitwa Sodom. Sodom. Ati kanisa iko Sodom. Hapo siwezi enda. Hallelujah. Sodom. Mimi nataka niende kwa makanisa ambayo kwamba kuna screens kubwa kubwa, si lazima nibebe Biblia. Yaani mchungaji anasoma tu kwa screen. Naona zingine zinakuanga hapa. Ukiona mchungaji aniangalia hapa hivi na kuna hizo ziko hivi. Si kwamba ati amegram anasoma hapa. Na kuna yule anashughulika. Joshua chapter 2 verse this. Alafu anaangalia hivi ama kule anasoma. Nilishaifanya studio. Unaona watangazaji kwenye studio ya TV wakati ambapo anakuangalia hivi ni kama anakuangalia. Kuna screen iko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Screen kuna ile flowman ambaye kwamba ana control. Sasa maandishi either anaweza enda chini ama aende juu. Kila ambacho unastahili kufanya kama wewe ni mwenye kusoma, wewe una focus. Wacha mawazo mengine, you just focus. Kwa hivyo inapoanza kwenda wewe ni hivi tu. Ifuatayo ni taarifa ya habari, msomaji ni Ezekiel Olunga Ndati. Lakini kwanza ni muhtasari wake. Unasoma, unasoma na ina Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa hivyo. Praise the Lord. Kwa hivyo nataka nikuambie kwamba Mungu ako na mpango ulio mzuri kwa ajili ya maisha yako. Lakini you should be in line. You must be in line with God. At the opportune time God will do it. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tuko pamoja.
Tuko pamoja? Hallelujah. Kwa hivyo God requires you. Bwana Mungu anahitaji wewe ukaweze kutumia ile talanta ama ile shekeli kuifanyishia biashara. By the way, kama ingekuwa mambo ya Mungu labda pengine singepanda ndege. Kama ingekuwa hii mambo ya Mungu kwamba kuokoka, labda pengine singekuwa mahali nikihudumu mataifa mengine. Lakini kwa sababu ya kile Mungu aliweka ndani mwangu, nimesafiri safiri mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Sijui kama kuna mtu ataweza kufungua Proverbs chapter number 18. Proverbs chapter number 18. Ukitumia ile gift vizuri yale ambayo Mungu amekupatia, basi utafaidika kwa njia moja ama nyingine. Proverbs chapter number 18 verse 16. The Bible says, a man's gifts makes room for him and brings him before great men. A man's gift makes room for him and brings him before great men. Nishaikuwa na mama ngine nikampatia ujumbe wa unabii kuhusu nchi kwa sababu ya ile gift. Nishaikuwa na yule Denise, yule ambaye anaitwa the late Chris Kirubi, hapo tu kwa ile ofisi yake ile International House. Ukiingia pale utafikiria ni kwamba ni heaven. Nakwambia ofisi wewe. Hallelujah. Mungu akampatia ujumbe wake, akamwelezea kuna ile ambayo kwamba ilikuwa ya kuonya, kuna ile ingine ambayo kwamba Mungu akamwambia kwamba kwa period fulani utapata hii na hii na hii. Na nikatoka. After 3 months tukakutana, akasema kwamba prophet, God did it. Hallelujah.